Mzee Amos.
Niko hapa Madam Lucy. Sana huyu. Badala.
Huyu msichana unaua.
Anaitwa hivi.
Unaua. Unasema huyu msichana ndio huwa anafanya vituko.
Huyu ndiye anatuwekeanga makamera.
Huyu ndio anafanya vituko.
Anatuwekeanga makamera.
Huyu ni kumtafuta tu mzizi huyu nanyonya tu damu saa hii tu ukiangalia.
Aende kama Steve. Ama tumwache kumfanye kama Steve. Tumfanye kama Steve. Tunakumbuka vile ulifanya Steve. Tumfanye wasimuge.
Niwasaidie.
Nini?
Ah, niwasaidie.
Nini?
Taigua nogo. Mjinga hii umetoka wapi wewe?
Ah, ni nini sasa?
Wewe.
Umekuja hapa kufanya nini?
Si.
Mzee Amos. Mzee. Kwani huyu mzee ako wapi saa hii? Huyu mzee kila wakati anafunga tu ananiwestia time. Mzee Amos. Haya, anaweza kuwa amebadilisha mahali tulikuwa tumeagree kweli. Mzee Amos. Lakini huyu mzee unajua saa zingine anapanga short wire, hata labda amebadilisha na tena sijui. Mzee Amos. Mzee. I hope huyu mzee mjinga hajatufuata. Ama labda amefungia mzee Amos. Hey, yaani mzee wa kutosi anaweza nishangaa. Anaweza kuwa labda amefuatilia mzee Amos. Hapana, hii mission haiwezi fail. Haiwezekani. Hai, hapana, sidhani kama mzee wa kutosi anaweza kuwa ameshika mzee Amos. Hai, ama ameshikwa na timu Dangulo. Ama labda amefungiwa na clown. Hapana. As long as amevaa ile vest yake ningekuwa nimeshajua. Na sasa ako wapi basi mzee? Hey. Siwezi enda tena ile upande mwingine. Nimetoka ile msitu ya kwanza hawayuko. Tena hii pia hawayuko. Ai. Huyu mzee. Huyu mzee anajua vizuri tena sana yeye ndio huwa anamtegemea. Huh? Ndio maana saa zingine huwa ananikula akili. He never keeps time. And if he keeps time, ajai kuwa very very careful and very very keen. Mzee Amos. Siwezi kubali kupatikana hapa saa hii na hiyo group ya watu wajinga. Najua ameniweka. Mzee Amos.
Niko hapa Madam Lucy.
Na uko serious unakaa? We mzee. Sasa hii ni nini? Hii ni kazi gani? Mzee Amos, mimi nimekutuma uende ukaniletea watu wa timu Dangulo, umeniletea mwanamke hapa kufanya nini?
Si huyu ni mmoja wao jameni, Madam Lucy.
Mmoja wao gani? Mimi sijakwambia nataka kuongeza wasichana wengine kwa camp.
Madam Lucy, huyu ni
Mimi nimekwambia sijataka kuongeza tena wasichana wengine kwa camp. Unanisikia? Mimi nimeshafanya training na wenye nimetrain wamenitosha, wamenikula akili. Wewe urudi tena uniletee mwanamke kwa camp. Alafu huku mahali mmetoka ni wapi? Mimi nimekutafuta ile upande mwingine, wewe unatokea hii upande mwingine. Ulikuwa na mwanamke, mlikuwa kwa msitu mnafanya nini? Mzee Amos, ulikuwa unalala nao msichana? Mzee Amos. Pia wewe na hii umri yako ni umri ya kujienjoy na watoto wadogo kama hawa. Lakini huyu mzee, wewe nitakufundisha hii kazi mpaka lini? Mzee, hii kazi lazima ufanye ukiwa very very sacred. Ufai kuruhusiwi kulala na Gani? Ujue tunaweza kuwa trust na huyu. Na kama ni msichana ulikuwa unataka kuniletea, mbona hujaenda ukamficha huko kwa containers? Ha? Mbona kama ni msichana wa kafara, si ungeenda mficha kwa containers? Ha? Mimi sitaki ujinga wewe mzee. Unaweza kujificha kwa hizi msitu. Kazi yako ni kujifurahisha huku ukikula uroda na watoto wadogo, si ndio? Usiniambie umemkula vitu mpaka akazimia. Ha? Kumbe mzee ako na nguvu. Yaani umeenjoy, umekula msichana wa watu, umesikia utamu mpaka msichana akafaint tu naturally. Mzee. Mzee na hii miaka yako, wewe hebu niambie haraka haraka, huyu msichana umemleta hapa wa nini? Badala uende ukaniletea kikosi ya Dangulo, unaniletea watu wasichana, unaniletea watu wa kike wa kazi gani? Eh? Ungepatikana na mzee ukuta siku na msichana, ungesema nini wewe? Hebu harakisha usimame unitolee kitu hapa, wewe ndio unifanye kazi yenye nimekutuma. Harakisha. Yaani bado umekaa wewe mzee. Iko wapi timu Dangulo yenye nimekuambia uende ulete?
Madam, sikiliza.
Madam nini?
Sikiliza kwanza, si tu kwanza wacha nikuelezee.
Ah.
Huyu ni mmoja wa timu Dangulo.
Kwani timu Dangulo siku hizi wako na wasichana?
Huyu ndiye anaitwa Ivy. Kama unajua ule anaitwa Ivy. Ule wanakuanga naye anamshikianga kamera. Na wale wanawekanga zile ma CCTV kule tunapitia ndio watu track mahali tunaenda. Huyu ndio mmoja wao.
No, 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 mimi siwezi nikacheza akili na mtoto wa kike.
Huyu ni mmoja wao.
Huyu ndio huwa anatutegea kamera.
Huyu ndio wanga anatuwekea cameras. Na ndio anachukuanga nini na Dangulo. Na ndio nimekuletea. Huyu ndio mtu muhimu. Muhimu sana huyu.
Huyu msichana unaua.
Baadaye anaitwa hivi.
Unaua. Unasema huyu msichana ndio huwa anafanya vituko.
Huyu ndio anatuwekeanga makamera.
Huyu ndio anafanya vituko. Eh?
Anatuwekeanga makamera.
Huyu ni kumtafuta tu mzizi huyu nanyonya tu damu saa hii tu ukiangalia.
Aende kama Steve. Ama tumwache kumfanye kama Steve. Tumfanye kama Steve. Tunakumbuka vile ulifanya Steve. Tumfanye wasipate hata mwili wake.
You have a point. You have a point.
Yeah.
Nilipromise sitaua mtu yeyote from that side. Kwa sababu nataka huyo mjinga Dangulo wa Kongo ajilete mwenyewe akinibembeleza, nimpatie group yake yote. Kazi nzuri mzee.
Asante.
Sikujua yani ukiangalia msichana mdogo hivi ndio ati huwa ananisumbua.
Hawa huyu ni mmoja wao. Influential girl katika hiyo timu Dangulo hii. Huyu ndio mtu maana sana kwa kutega ma TV, ma kamera huku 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 kote tunapitianga. Mfanye kama Steve, mfanye kama Steve.
Good. She's not a prayer warrior. Huyu si muombaji.
Mfanye kama Steve. Ah, huyu hapana.
Yes. Huyu si muombaji.
Huyu ni rahisi.
Huyu ni rahisi sana.
Huyu si kama ule Steve.
Kazi yake ni ndogo. Yaani umesema huyu ndio huwa anatufuatilia akiwa nayo kamera yao wajinga. Huyu hata ningemgeuza tu chakula tukule tumalizane na yeye. Ama unaonaje mzee?
Ya.
Tumgeuze chakula ama tumgeuze kitambaa kama Steve?
Damu yake.
Tumfanye nini?
Kwanza damu yake. Damu yake. Damu.
Kwa sababu wako na akili sana.
Mateknolojia wa Dangulo hawa, timu Dangulo. Na pia hao ndio wamesomea kututeka.
Next nataka uniletee security.
Security.
Nimekwambia nataka security.
Yeah.
Now that hawana huyu mtu wa akili ambaye anatusetia kamera, tutakuwa tunawafuatilia na tunawapata virahisi.
Sasa Madam Lucy, si umekumbuka ile maneno ulikuwa unaniuliza kwa nini kila wakati tukiwa na wewe, kila tukiwa na wewe ni huyu, ni huyu, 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 hivi, huyu.
Tunapatikana. Yaani ni huyu msichana mjinga huyu. Huyu kazi yake namaliza saa hii. Kazi yake ni kidogo tena sana. Mimi mtoto wa kike hanisumbui. Yes, mtoto wa kike hawezi akanisumbua.
Awe kama Steve.
They say that ladies ama women rule the world. But Madam Lucy is the queen.
Yeah. You are the queen.
Huyu haniwezi.
You are the queen.
Ngoja. Kama tumfanye roboti yetu.
Mfanye kama Steve, wakose kupata njia ya kumrudisha tena.
Akona akili mingi sana.
Huyu
Tungemfanya robot. Yes, sasa tena angeenda ku set microchip on the other side.
robot wanaweza kumchukua awe adui wetu. Sina kwambia ule anaitwa nini?
Oh, clown.
Ule clone, si mimi ndio nilimtengeneza.
Yes, alikuwa robot yenyu.
Akatugeuka.
Exactly.
Ukitengeneza huyu robot watamchukua. Wamfanya vile walifanya clone.
It's easy.
Yeah.
Huyu anaenda kufanywa kama Steve.
Kama Steve. Kama Steve.
Haendi mbali.
Haendi mbali.
Oh.
Lucy, Lucy, Lucy. Niwasaidie. Niwasaidie.
Nini?
Ah, niwasaidie.
Nini?
Taigua nogo. Mjinga hii umetoka wapi wewe?
Ah, ni nini sasa?
Wewe.
Umekuja hapa kufanya nini?
Si nakuuliza kama naweza kusaidia.
Kunisaidia kufanya nini?
Si kenye tunafanya?
Sabrina, umekuja kunipima wazimu ama umekuja kunisaidia?
Ai. Nimekuja kukusaidia Amos.
Sabrina, umekuja na nani hapa?
Niko
Nakujua wewe mjinga, huwezi kuja hapa peke yako.
Wako na mtume.
hapana.
Umekuja na nani hapa wewe mjinga?
Amos, usichoche, usichoche Lucy. Madam Lucy, nimekuja niwasaidie.
Ama kutoshi, ama kutoshi.
Ako wapi?
Okutoshi. Ako na kutoshi na mtume, hawakosangi hao watu wawili.
Hapana, niko peke yangu. Ah, we wacha mambo mingi. Madam Lucy, sasa mbona unapiga kelele?
Unataka nini?
Mimi sinaongea tu polepole, si uongea polepole.
Ndio nakuuliza nini nimekuleta hapa? Nikihitaji msaada wako nitakuja kukusaidia. Umekuja hapa kufuata nini? Mara ya mwisho si wewe ulikuwa na timu Dangulo wewe? Si nilikuja kukuokoa maisha yako hapo na ukanigeuka? Si ulikataa kunisikiza?
Nimekuja kukusaidia.
Umekuja kunisaidiaje?
Sina shughuli zenye tunafanyanga kwa msitu. Kwa nini ingine nafanya kwa msitu? Nimekuja kuwa to help.
Sasa kapo, ngoja kama ni kweli umekuja kusaidia, ngoja nimalize shughuli yangu alafu tuongee.
Ah, ah, hapana, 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 hapana. Ongoja.
Na si umekuja kunisaidia?
Nyinyi sasa hivi mtaacha ni lini mtaacha kufanya maovu? Ni
Huyu
Maovu gani?
lini? Ni lini
Maovu gani wa mjinga?
mtu ni nani?
mtawacha?
Maovu gani?
Huyu mwanamke amekuwa.
Ni lini? Ni lini utaacha kuumiza watu? Amos, ni lini? When? Eh?
Sabrina.
Ni siku gani?
Sabrina, unaona huyu mwenye amelala hapa? Ni group moja yenye walihusika katika kifo ya ndugu yako. Unanisikia? And I am helping you seek revenge, lakini inaonekana sasa sio macho tu, una akili pia sasa hutaki kutumia, si ndio? Hao waliua ndugu yako Sabrina. Nitakwambia mara ngapi? Ha? Nitakwambia mara ngapi? Fanya hivi, tulia hapa nikusaidie hii kazi. Hii ni timu Dangulo, lazima tumalizie huyu msichana.
Hapana, sikia. Hapana, usimfanyie kitu yoyote. Nisikize.
Unataka tufanye nini? Harakisha wewe, sina muda wa kupoteza, tunaweza tukapatikana kwenye huu msitu. Unataka tufanye nini? Mzee,
Mgeuze yake, mgeuze kabla.
Hapana, we Amos wewe. Na sasa juu ya hiyo maovu yenu nitamsaidia.
Mgeuze kabla.
ati nini?
Mgeuze kabla.
Ndamsaidia.
Utamsaidia kufanya nini?
Ndamsaidia tena saa hii. Amka we msichana, amka uende. Kimbia!
Sabrina!
Kimbia!
Sasa umeona?
Kimbia!
Nimekwambia je Madam Lucy, sasa unaona ameenda. Umeona sasa, na nimekwambia mgeuze tu haraka haraka na umekataa.
Yes.
Na angalia sasa. Hii ni hasara gani tumepata hii kazi yote hii kazi yote.
Yes, I did that. Nimefanya Lucy.
Umefanya nini sasa? Umefanya nini sasa wewe mjinga?
Nimefanya.
Na utaendelea kufanya hii ujinga mpaka lini? Ha? Mpaka lini Sabrina?
Hivi!
Mbona hutaki kutumia
Hivi!
Kila wakati mnaangamiza watu, si
akili?
Hivi!
wachane na watu.
Hivi rudi hapa hivi.
Ni mwacha alafu nani atakurevengia? Ha? Who is revenging for you? Ha?
Usisahau uliua wazazi wangu. Unajua watu wengine wakiongea, wewe hufai kuwa among them.
Hivi!
Unafai kuwa umefunga hii mdomo
Hivi! Rudi hivi
Na
yako na
rudi.
nilikwambia huwezi ukapigana two battles at a time.
umenyamaza. Na bado hakuna kitu yenu mtafanya ndaiwache ikuwe successful. Kila wakati ndaishi kuharibu nia zenu zote mbaya. Na kama saa hii nishaharibu ya kwanza, ndio hiyo nimeharibu. Na hata ukifikiria ya pili, we mzee pia wewe unisikize, wewe na huu mwanamke, nyinyi wawili hakuna kitu yenu, either muache ama mimi ndakuwa nikiharibu.
Sabrina.
That's the principle.
Hivi rudi.
Sabrina, nisikize na unisikize vizuri tena sana.
Hivi rudi.
Kama huyo nilimpata, nikamleta mpaka hapa, sawa, na nikakuruhusu wewe ukamsaidia akaondoka, kaa ukijua kwamba hakuna kazi yote yenye unaweza kufanya kunistopisha. Unanisikia?
Already nisha stop. How about it?
Umestop nini?
How about it?
Umestop nini? Huyo mmoja ambaye mimi ndio nimeruhusu ufanye. Wewe unajua sai mimi ni nani?
Ah, kila wakati ni unaruhusu nifanye, mi nafanya, ni ufanya, utanifanya nini?
Yes! Nimekuruhusu tu ufanye Sabrina.
Wewe Lucy, kwanza wewe eh?
Madam Lucy!
I'll deal with you.
Madam Lucy!
Hey,
Sitakuacha,
Angalia kando.
nijaribu.
sitakuacha,
Nijaribu Sabrina.
Madam Lucy
sitawaacha
Na hawa watoto
angalia kando.
kwa
bado na wata.
Hizi na hizi kelele zenu mtawacha.
Madam Lucy angalia.
Kwa mara ya kwanza, Sabrina, umenifurahisha sana, umefanya kazi mzuri, na hata nahisi ninaona, hata wewe mwenyewe unaona uzuri wa kusaidia watu.
hey.
Huo ndio utamu, hii ndio kitu ambacho nimekuwa kikuambia, uache maovu ukayafanye mazuri.
Mzee, naona hii akili yako imeanza kurudi kuwa kama ya mtoto.
We mwanamke,
Unachezewa akili hapa na huyu msichana, naye pia unaendelea kuchezeka. Ulikuwa unafikiria kwamba hajui kwamba unamfuata, anajua, lakini alichoose kumsaidia ndio wewe umsupport.
Wewe acha kudanganya mzee.
Wewe utumie akili, unachezewa akili hapa na msichana mdogo.
Sidanganye mzee.
mimi hamna mtu yoyote ambaye ninasaidia, na mimi nimekuja hapa kumwokoa huyo msichana, naye Mwenyezi Mungu
Natumia nguvu zangu.
Ah!
amemsaidia yeye kumwokoa.
Sana.
Nilijua mnafuatana, si ati kwamba sikujua. Mimi nina sense kila kitu na nilikuwa najua kwamba mnafuatana.
Sipendi kujirudia. Yuko wapi Steve?
Na huyo msichana nilijua kwamba sio leo nitammaliza.
Steve yuko wapi?
Kuna siku yake.
Nakuuliza, Steve yuko wapi?
Steve, wa nini unaniuliza mjinga wewe? Babangu ako wapi?
Hiyo siku ulitoroka, ulidhani
Nimekwambia babangu ako wapi? Nipatie mzee wa gitaa kama unamtaka huyo Steve.
Na watoto wenye umewateka nyara wako wapi?
Ndio huyo hivi hivi hivi, rudi rudi hivi.
Eh?
unaenda wapi wewe? Shenzi sana.
Wewe mzee wewe.
Tafadhali naomba unipe Steve.
Wewe utaacha huko.
Na wewe naomba unipatie mzee wa gitaa.
Sabrina, njoo nikuonyeshe uzuri wa kusaidia.
Naam.
Hebu nishike mkono, nilete mkono mwingine.
Mzee Amos, sina muda wa kupoteza na nyinyi makatuni wajinga wawili. Sina muda wa kupoteza na nyinyi. Tuondoke. Sina muda wenu.
Hiyo kelele ambayo mko nayo Sabrina,
Sasa we mzee pia wewe. Eh, ulikuwanga unaniambia siwezi saidia. Leo si nimesaidia. Leo si umeona uzuri wangu.
natumai hiyo ndo uzuri wako.
Kila wakati unaona ngoma yangu, leo umeona uzuri wangu.
Hicho ndio ambacho nataka ufanye, uendelee kufanya kazi nzuri. Mambo ya kuua, utekaji nyara uache, wewe ni mtoto mdogo. Na nakushukuru leo umefanya kitu cha maana sana.
Mbona unashindaga ukisema mimi unaniumiza? Leo umeona? Umeona ama hujaona we mzee? Mbona uko hapa leo unaniambia asanti? Mbona? Kwa nini?
Na hey, msichana, usijishaue sana. Si eti kwamba unaona ukamsaidia msichana eti kwamba umenisaidia.
Ah, mzee wewe ulikuwa wapi basi nikisaidia huyu msichana? Unaongea vibaya na mimi mwenyewe nimeokoa maisha ya huyu msichana. Kama si mimi sahi, eh?
Jambo moja zuri ambalo umelifanya zisikufanye wewe ukajishaua.
We mzee. We mzee.
Hilo ni jambo moja tu ambalo umelifanya, na ni bora ukageuka ukawa msichana mzuri.
Ah, we mzee.
Sasa naona ujambazi wako mahali umefika, naona ukirembeti wako mahali umefika. Usinijaribu msichana, usinijaribu kukushukuru. Si eti kwamba nimeshindwa kukufanyia jambo baya, na ni bora ukanisikilize.
Mzee, hakuna wakati mimi na wewe tutasikizana na tutaelewana kitu yoyote. Kila siku unaniambianga mimi ni mtu mbaya. Leo tu ndio unasema mimi ni mzuri. Kwenda.
We msichana, hebu rudi hapa, hebu rudi hapa.
Ah,
Huyu mwanamke amempeleka wapi Steve? Amempeleka wapi?
Oh.
Rudi hapa mzee, njoo hapa, njoo hapa,
Usiniumize.
nimekuambia njoo hapa, njoo hapa,
Usiniumize, usiniumize. Usiniumize tafadhali. Nitakuonyesha mama pali Madam Lucy ameenda.
we njoo hapa.
Nitakuonyesha mahali ameenda, si mimi.
Sina haja na Madam Lucy, sina haja na Madam Lucy.
Si mimi nilimgeuza Steve.
Nataka mnionyeshe mahali mmeweka iko kinyago.
Sikumgeuza. Sikumgeuza Steve. Sikumgeuza Steve.
Hebu njoo hapa,
Tafadhali.
nakwambia uje hapa.
Tafadhali, tafadhali mzee kutoshi.
Ni wapi mmemweka iko kinyago ambacho mlimgeuza Steve?
Tafadhali, tafadhali. Nikupeleka kwa Madam Lucy ndiye atakwambia.
Sitaki Madam Lucy, nataka mahali mmekiweka.
Eh. Madam Lucy!
Mmekiweka wapi?
Madam Lucy! Madam Lucy!
Mmekiweka wapi? Njoo hapa,
Madam Lucy!
hebu sogelea hapa.
Madam Lucy!
Uko wapi Madam Lucy?
Na utaacha kelele.
Niokoe!
Sipendi kelele,
Niokoe Madam Lucy! Niokoe!
sipendi kelele, sipendi kelele. Mmeweka wapi hicho kinyago? We mzee, usidhani sijui kwamba una watoto. Ninakupa masaa 24. Usiponiletea hicho kinyago ambacho walimgeuza Steve, basi wewe na familia yako mtakiona cha mtaka.
Tafuta Madam Lucy. Tafuta Madam Lucy.
Ni wewe nimeeleza, ni wewe nimeeleza.
Nitafuta Madam Lucy. Huyo ndio bosi wangu.
Wewe ndiye ambao ulimchukua Steve, wewe ndiye ambao unajifanya mjanja, wewe ndiye unajifanya mjanja.
Huyo ndio bosi wangu. Yeye alinituma. Yeye alinituma. Madam Lucy!
Sipo hapo kubishana na wewe.
Madam Lucy! Madam Lucy! Madam Lucy!
Huyo nimemwambia ambacho anastahili ukifanya.
Madam Lucy! Madam Lucy!
Niache mzee Amos.
Ninajua mtanitafuta,
Madam Lucy!
Mzee wewe unakuanga mjinga tena sana. Mali nimekuweka utulie, huwezi ukatulia.
ninajua mtanitafuta,
Unazirudisha kwa kifo wewe mwenyewe.
ninajua mtanitafuta.
You wish.
We mwanamke, ni bora ukakifanya kile ambacho nimekuambia.
Toka hapa. Wewe next time tukipatana na wewe, unilete huyo mzee wa gitaa na sitaongea tena.
Sipo hapa kujibishana na wewe, fanya kile ambacho nimekueleza.
Toka hapa. Mzee Amos.
Nenda, huyo mzee atakwambia ambacho nimemwambia. Nimempa masaa 24. Msiponiletea hicho kinyago, basi mtajua mimi ni mzee, mtanirudisha katika ujana wangu.
Toka hapa mzee.
Madam Lucy umeniita.
We mzee,
Nakwambiaje wewe? Nimekupatia 48 hours kama venye amekupatia. Uniletee another member wa team Dangulo.
we mzee, natumai umekielewa ambacho nimekuambia. Sipende kujirudia.